Shirika la habari la NMG limefika kwenye shule ya upili ya Graceland iliyoko Nyahururu ambako kikosi cha NMG kimepeleka mradi wa NIE, mradi wa shule tofauti nchini, ukiwa ni lengo la kuwapatia wanafunzi wigo wa kuboresha matokeo yao. Na kwa sasa mhariri wetu Fredrick Mwitiriri yuko kule na anaungana nasi moja kwa moja atupe kinachojiri. Mwitiriri, nakuona unatabasamu sana. Ukifika maeneo ambapo wanafunzi wapo basi ndio inakupatia fahari. Hebu tujuze mengi hii leo, wanafunzi wana yapi ya kutuonyesha?
Shukran sana Frida Mwaka ukiwa kwenye studio zetu jijini Nairobi. Kama vile ambavyo umesema, ni dhahiri kwamba tushafika, tushaingia kwenye kaunti ya Laikipia. Tuko kwenye eneo la Nyahururu ambako unaona nyuma yangu, hii ni shule ya Graceland. Mpiga picha wangu Samdo kutoka kwenye kaunti ya Nakuru akikuonesha tu ni vijana barobaro ambao wanafanya ile kwa kimombo tunaita skating kwenye shule hii. Lakini wale wakiendelea kupiga, ni vijana wakiendelea kucheza na mchezo wao hivi sasa kwenye eneo ambako tuliko, sababu ni sherehe babu kubwa, sherehe ambayo ni ya shirika lote la NMG. Vile ambavyo umesema ni masomo kupitia magazeti. Sasa hivi tupate tu shairi kisha nitakueleza tutaenda wapi. Tupate shairi kutoka kwa msichana ambaye ni wa shule hii ya Graceland.
Grace Mogore kutoka shule ya Mabanati ya Graceland na shairi lenye mada Wasafiri Tuamkeni na Abdilatif Abdalla. Bado safari ni ndefu, wasafiri tusichoke na tusiwe madhaifu, twendeni hadi tufike. Nyoyo zisiwe na hofu, wenye nazo ziwatoke. Huu ndio mwanzo wake, siwo mwisho wa safari. Twendeni tusonge mbele, twendeni tusianguke. Mwaona mlima ule, pale ndipo mwisho wake. Tupande chake kilele, bendera tutundike. Huu ndio mwanzo wake, siwo mwisho wa safari. Twendeni tukifahamu, kila mtu akumbuke, safari yetu ni ngumu, si rahisi ndia yake. Kuna miiba yenye sumu, tunzani tusidungike. Huu ndio mwanzo wake, siwo mwisho wa safari. Nimekuja na ninaondoka. Tosha.
Mtazamaji, ukiona ni shairi ambalo limebobea hapa, wanafunzi wanasema ni kuntu. Lakini kwa sasa tuna usimamizi wa shule hii ambao wamekuja. Njoo mwalimu, jongea karibu nasi, ni msimamizi wa shule hii. Utajitambulisha, nipe kipaza sauti changu. Asante sana. Jitambulishe kisha utueleze kwa nini mlikubali mradi huu wa NIE.
Twashukuru sana NTV kwa kushirikiana pamoja nasi na mradi huu umetusaidia kiasi kabisa kutoka mje. We are truly happy because you came and partnered with us. Number one, tunashukuru kwa sababu lugha imeendelea. Ukiangalia huyo msichana vile amewasilisha hilo shairi, ni dhahiri ya kwamba kama Graceland Kiswahili kinaenea. And we truly want to appreciate even the exposure our girls are getting through the questions. We truly appreciate. They've really been exposed. And apart from that, the writing of composition is also another thing that is really encouraging us, and that competition, I know in one way or another, it's going to give Graceland a bigger limelight. And even partnering with such a bigger media house, we don't take it for granted.
Yes. Shukran.
Therefore, thank you so much for being together with us, na tunataka kuendelea mbali pamoja nanyi.
Shukran sana.
Asante sana.
Ni anaitwa Bi Grace Mwaura. Vile vile tuna mwalimu mkuu ambaye ni msimamizi wa shule ambako tuko kwa sasa, ni mwalimu wa lugha. Hebu tueleze lugha itasaidiaje? Gazeti zetu zile za Taifa Leo, Daily Nation zitawasaidiaje kukuza lugha hapa kwenye shule hii?
Asante, we are very, very grateful because the Nation Media team has provided us with Taifa Leo and Daily Nation. The reading of these papers have helped the girls and the boys very much because they are examinable subjects and they have perfected them very well. We are also able to participate in the essay competition, that the girls have an opportunity to become leaders. We are also able to improve the communication skills, and our girls and our boys are perfect in communication. And they are out there. Therefore, bring us your daughter, your son to Graceland, And they will participate in this competition and they will be winners. Thank you so much.
Beautiful. Shukran sana Frida Mwaka. Tukimalizia, najua Jackson mwelekezi wako ananieleza kwamba hatuna muda, lakini hapa ni bwembwe, hapa siku nzima na sio sasa hivi, hapa ni bwembwe. Nikupe tu kionjo cha vile ambavyo mambo yalivyo. Baba. Mtazamaji, shukran sana. Ni wimbo ambao mavijana, shukran sana. Tuko kwenye shule hii ya Graceland na mtazamaji, ikiwa ungetaka tuje kwenye shule yako, sema nasi tulete magazeti haya yaweze kukusaidia na kusaidia wanafunzi wa shule ambako uliko. Frida Mwaka, mie narudisha kwako, shukran za dhati.